بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tunaendelea na kitabu hiki cha Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, ambacho kimeshereheshwa na Sheikh Al-Fauzan hafidhahullahu ta'ala. Tumefikia babu ma jaa anna albid'ata ashaddu min alkabair. Mlango huu ni kuelezea yaliyokuja kwamba bid'a ni mbaya zaidi kuliko madhambi makubwa. Qala Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, albid'atu lugha hiya ash-shay'u al-muhdathu ala ghairi mithalin sabiq, ni jambo lililozushwa ambalo haliko katika mfano uliotangulia. Wa minhu qawluhu ta'ala badi'u samawati wal ardi, Allah ni mwenye kuziumba mbingu na ardhi kwa mara ya kwanza. Ay anna Allah jalla wa ala khalaqa as-samawati wal arda wa awjadahuma min adam. Allah jalla wa ala ameumba mbingu na ardhi na kuzipatisha hizi mbingu na ardhi kutokana na kutokuwa kitu. Ilikuwa hakuna mbingu na ardhi, Allah subhanahu wa ta'ala akaziumba. Falbid'atu hiya shay'ul muhdathu, bid'a ni jambo lililozushwa. Hadha fi lugha, hii ni katika lugha. Wa amma albid'atu fi shar'i fahiya ihdathu shay'in fi ad-dini laysa lahu aslun min kitabillah wala min sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Ama bid'a katika sheria ni kuzusha jambo katika dini, jambo ambalo halina asli, halina dalili, min kitabillahi, katika kitabu cha Allah, wala min sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, wala katika sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo bid'a kisheria, kuzusha jambo katika dini, si katika dunia. Kuzusha jambo katika dunia, haya ni mambo ambayo yanafaa. Uvumbuzi wa mambo ya kidunia ni mambo ambayo yanafaa katika sheria. Uvumbuzi wa teknolojia za kisasa, uvumbuzi wa makompyuta, haya ni mambo yanajuzu kisheria. Kwa hiyo haya hayaitwi bid'a ya kisheria. Qala ka ihdathi ibadati laysa laha aslun, kama kuzusha ibada ambayo haina asli katika sheria. Hiyo ndiyo bid'a kisheria, kuzusha ibada ambayo haina dalili yoyote Katika sheria. Lianna alibadati tawqifiyya, kwa sababu ibadat ni tawqifia, zimeshawekwa. Fala budda laha min dalilin min kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, lazima ipatikane dalili katika kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibada yoyote lazima iwe ina dalili katika Qur'ani au sunna za mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wama laysa alayhi dalilun fa innahu bid'atun madhmuma marduda, jambo ambalo halina dalili basi jambo hilo ni uzushi wenye kukashifiwa, wenye kukataliwa. Lianna Allaha akmala hadha ad-din, sababu Allah ameshaikamilisha dini hii. Kwa mtu akizusha jambo katika sheria akalifanya liwe katika ibada au katika sheria ya Kiislamu, hilo jambo hilo halitakubaliwa ikiwa halina asli wala dalili ya Quran au sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lianna Allah akmala hadha ad-din, sababu Allah ameshaikamilisha dini hii. Qala ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, leo nimekukamilishieni dini yenu na nimeitimiza juu yenu neema zangu nimezitimiza. Hii ni siku ya Hajjatul Wadaa. Mtume sallam alipokuwa katika uwanja wa Arafa akitoa khutba, Allah akateremsha aya hii kuonesha kwamba dini hii imeshakamilika kila upande, imekamilika katika ibada zake, imekamilika katika hukumu zake, imekamilika katika tabia zake. Dini imekamilika katika kila jambo. Fa akhbara subhanahu annahu akmala ad-dina qabla wafati an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ameikamilisha, anaelezea hapa kwamba ameikamilisha dini hii kabla ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla Mtume hajafariki, Allah subhanahu wa ta'ala ameshaikamilisha dini hii. Baada ya kufariki Mtume sallam, hakuna wahi tena unaoshuka, hakuna ibada nyingine zitakazokuja baada ya kifo cha Mtume sallam zikafanya kwamba ni dini, sababu dini tayari imekamilika kila upande. Qala Sheikh Al-Fawzan, fama tuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam illa waqad akmala Allahu ad-dina lil-umma, hakufariki mtume wa Allah sallam isipokuwa tayari Allah ameikamilisha dini hii kwa umma huu. Alipofariki mtume tayari Allah tayari ameikamilisha dini hii kwa umma. Fa ayu shay'in ba'da dhalika yuhdathu fa innahu mardud, jambo lolote baada ya aya hiyo lililozushwa, jambo hilo ni mardud, ni lenye kukataliwa, halikubaliwi. Kama qala sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo ambalo halipo katika dini, jambo hilo litarudishwa, halikubaliwi. Wa fi riwaya, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, mwenye kufanya amal ambayo haipo katika dini yetu, amali hiyo itarudishwa, mardudun alayhi, haikubaliwi. Faman ahdatha fi amri an-nabiy sallallahu alayhi wasallam au amila amalan laysa alayhi amru rasuli sallallahu alayhi wasallam fa innahu la yuqbalu inda Allah wa huwa mardudun ala sahibihi, mwenye kuzusha katika dini hii ya Mtume sallam, au akafanya amal ambayo haimo katika dini ya Mtume sallam, amali hiyo la yuqbalu inda Allah, haitakubaliwa kwa Allah, na amali hiyo itarudishwa kwa mwenye aliyefanya amali hiyo. Wa in kana sahibuhu hasanan niyya, hata kama mwenye amali hiyo ni nia yake ni nzuri, wa yuridu al-ajra, na anakusudia thawabu. Huyo aliyefanya amali hiyo ambayo haina asli katika kitabu cha Allah wala sunna za Mtume sallam, hata kama nia yake ni nzuri na anakusudia thawabu kwa Allah, hivyo hivyo amali hiyo haitakubaliwa. Qala fahadha la yusawwighu albid'a, jambo hili halitajuzisha bid'a, kwamba mtu anakusudia kupata thawabu au nia yake ni nzuri. Nia hiyo haitafanya bid'a iwe ni halali. Bid'a itabaki vile vile ni haramu, kwa sababu haiko katika kitabu cha Allah wala sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walau hasuna qasdu sahibiha, hata kama makusudio ya mwenyewe ni mazuri, makusudio ya mwenye kufanya hivyo makusudio yake ni mazuri, au nawa biha taqarruba ila Allah, au alinuia kujikurubisha kwa Allah kwa bid'a hiyo. Waqala hadhihi ziyadatu khairin, na akasema hii ni ziada ya khairi. Naqulu lahu hadhihi ziyadatu sharrin wa laysat khaira. Sheikh anasema tunamwambia huyo hii ni ziada ya shar, si ya khairi. Kwa hiyo hakuna bid'a ya khairi, hakuna ziada ya khairi katika mambo ya bid'a, maadam hayana asli, hayana dalili katika Qur'ani na Sunna, haitakuwa kwamba ni bid'a nzuri au bid'a ya kheri, inakuwa hiyo ni bid'a ya shari na ni ziada ya shari. Qala Sheikh, alkhairu fima jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kheri ipo katika aliyoyaleta Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama jambo hakulileta mtume katika dini, jambo hilo si la kheri. Walihadha qala sallallahu alayhi wasallam, inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha. Mtume anasema bora ya mazungumzo ni kitabu cha Allah, na bora ya muongozo ni muongozo wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, na mambo maovu ni mambo yaliyozushwa. Hadha dalilun ala anna albid'ata shar, hadithi hii ni dalili kwamba bid'a ni shari, haina kheri. Wa in kana sahibuha yadhunnu annaha khair, hata kama mwenye bid'a, mtu wa bid'a anadhania kwamba bid'a hiyo ni kheri, lakini hakuna kheri katika bid'a, bali kuna shar. Qala wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin fi nnar. Kullu bid'atin dhalala, laysa hunaka bid'atun hasana. Kila uzushi, kila bid'a ni upotevu, hakuna bid'a nzuri. Kama yaqulu man yaquluhu min almubtadi'a alladhina yurawwijuna albid'a biannaha bid'un hasana wa laysat bid'an sayyi'a, kama wanavyosema hivyo wale wazushi ambao wanazipamba bid'a kwamba ni bid'a nzuri, si bid'a mbaya. Farasulu sallallahu alayhi wasallam akhbara anna kulla bid'atin fahiya dhalala. Mtume sallam ameelezea kwamba kila uzushi ni upotevu. Walaysa hunaka bid'atu hidayah au khair, hakuna uzushi wa hidaya wa mwongozo au uzushi wa kheri.
Qala falau kanat hadhihi al-a'malu khairan, lau ingekuwa amali hizi za bid'a ni khairi, la shara'aha Allahu jalla wa ala liibadihi, Allah jalla wa ala angewawekea waja wake. Kama ingekuwa kuna bid'a za kheri, basi Allah angewawekea umati wake, waja wake, wakamwabudu Allah kwa bid'a hizo. Fa inna Allah jalla wa ala lam yatruk shay'an fihi khairun lilibadi illa shara'ahu lahum, kwani Allah jalla wa ala hakuacha jambo lolote ambalo ndani yake kuna kheri kwa waja wake isipokuwa amewawekea walifanye. Allah subhanahu wa ta'ala anajua kila kitu. Allah ndiye aliyetuumba, Allah ndiye aliyeumba vitendo vyetu. Kwa kama kuna jambo la kheri, Allah angewawekea umati wake, akituwekea tukamwabudu Allah kwa jambo hilo, lakini kwa vile Allah hakuliweka bali amelikataza, jambo hilo halina kheri la bid'a. Warasulu sallallahu alaihi wasallam lam yatruk shay'an min ad-din illa bayyanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha jambo lolote katika dini isipokuwa amelibainisha na kuliweka wazi. Walam yaktum minhu shay'a, Mtume hakuficha katika dini jambo lolote. Faqad balagha albalagha almubin alayhi salatu wassalam, amefikisha ufikisho ulio wazi alayhi salatu wassalam, hakuacha jambo lolote ambalo hakulifikisha. Kwa hiyo wale wanaofanya mambo ya bid'a ni kama wanakusudia au nia zao ni kwamba mtume kuna mambo mengine hakuyafikisha, wao ndio wanayafikisha na kuyakamilisha katika dini hii. Kwa hiyo lau wangefikiria vizuri hawa mubtadia, wangeona kwamba wako katika makosa ya wazi wazi, sababu Mtume sallam tunaamini kwamba amefikisha ufikisho ulio wazi. Hakuna Muislamu asiyeamini hivyo kwamba Mtume kuna mambo mengine ameyaficha, mambo mengine hakuyaelezea. Waislamu wote wanaamini kwamba Mtume sallam amefikisha ujumbe wa Allah azza wa jalla bila kuficha jambo lolote. Waqala alayhi salatu wassalam, alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di tamassaku biha wa'addu 'alayha bin nawajidh wa iyyakum wa muhdathati al-umur. Alaikum bisunnati, jilazimisheni na sunna zangu, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, na sunna za makhalifa waongofu wenye kuongozwa baada yangu. Tamassaku biha, kamataneni nazo sunna hizo. Wa'adhu alaiha bin nawajidh, na mziume kwa meno ya mwisho. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini na mambo yenye kuzushwa. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini na mambo yenye kuzushwa. Hadha fihi tahdhir, hii ndani yake kuna kutahadharisha. Mtume anawatahadharisha ummati wake na mambo yenye kuzushwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah, kwani kila lenye kuzushwa ni bid'a, ni uzushi. Wa kulla bid'atin dhalala, na kila uzushi ni upotevu. Haya ni matamshi ya kisheria, yanatakiwa kama ni kupingwa basi yapingwe kwa hadithi nyingine, iwe kuna hadithi nyingine ndiyo inayochangua hii kul, iseme baadhi ya bid'a, ba'dha fa inna ba'dha muhdathatin bid'a, si bid'a, baadhi ya uzushi sio bid'a. Iwe kuna hadithi nyingine, nafsi nyingine ya Mtume sallam inayochangua hii kul. Lakini Kama hakuna hadithi, hakuna aya, itabakia hivi hivi, ni kila muhdathatin bid'a. Qala falaysa fil bid'i shay'un hasan, hakuna katika uzushi kwamba kuna jambo zuri. Katika uzushi hakuna kwamba kuna jambo zuri limo katika uzushi. Bal kulluha dhalala, bali uzushi wote ni upotevu. Bishahadati rasuli sallallahu alaihi wasallam, kwa shahada hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ingekuwa ni maneno ya mtu mwingine asiyekuwa Mtume, naam, pengine angepingwa, lakini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kutokea mtu mwingine akayapinga. Na kama kupingwa, basi wangempinga masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, wao ndio bora baada ya Mtume. Baada ya Mtume ni masahaba kwa ubora. Sasa wao labda wangetoa kauli zao kwamba naam, kuna bid'a nyingine ni nzuri, angalau hapo kungekuwa na waji. Lakini la hasha, masahaba hawawezi wakachangua maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vipi itakuwa watu wengine wasiokuwa masahaba, wasiokuwa tabi'in, wasiokuwa atba'u tabi'in, khalaf, waje wachangue maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wahi? La, hadha mustahil. Qala falladhi yati bi'ibada au amalin yataqarrabu bihi ila Allah ولم يكن معه دليل من كتاب الله ولا سنة رسوله فإنه بدعة وهو ضلالة وشر وليس فيه خير. Yoyote ambaye analeta ibada au amal ambapo anajikurubisha kwa Allah kwa amali hiyo, walam yakun ma'ahu dalilun min kitabillah, wakati hana dalili yoyote katika kitabu cha Allah wala sunna ya mtume wake, fa innahu bid'ah, amali hiyo ni uzushi, wa huwa dhalala, na ni upotevu, wa shar, na ni shari, wa laysa fihi khairun, na hamna khairi katika jambo hilo. Kama yazumu almubtadi'ah, kama wanavyodai wazushi, alladhina yuhdithuna ashya'a min aladhkar au alibadat au as-siyam au as-salawat au al-ad'iyah au al-a'yad au ghairi dhalik, kama wanavyodai wazushi wale wanaozusha mambo au vitu katika adhkar au ibadat au saumu au sala au dua au a'yad, idi au ghairi dhalik, au yasiyokuwa hayo. Wayadhunnuna annahu yuqarribuhum ila Allah, na wanadhania kwamba jambo hilo linawaweka karibu kwa Allah, wa annahu mashru'un, na kwamba jambo hilo limo katika sheria. Hadha batilun mardudun ala sahibihi, jambo hilo ni batil, linarudishwa kwa mwenyewe. Ingekuwa basi si dini, kila mtu mwenye jambo lake alitia, ingekuwa si dini ya Allah basi. Kila mtu mwenye jambo lake akilala akiamka, mimi naona niende kufeli nikawaambie wanafunzi fanyeni jambo hili sasa, tumwabuduni Allah kwa hili. Wanafunzi nao kila anayelala kule saka na akiamka, mimi naona leo tufanye jambo hili tumwabudu Allah. Ingekuwa si dini ya Allah basi. Idhan falbid'u la khaira fiha, uzushi hauna khairi. Wala hadathat bid'atun illa rufi'a mithluha min as-sunnah, haikuzuka bid'a isipokuwa huondolewa mfano wake katika sunna. Ikiwa kuna jambo la bid'a, ujue hapo pana sunna imeondolewa. Kila wanapofanya bid'a wameondoa sunna. Wala hadathat bid'atun illa rufi'a mithluha min as-sunnah. Wad-dinu kamil walillahi alhamd, dini imekamilika walillahi alhamd. Waislamu hawahitaji ibada nyingine Zaidi ya hizi alizofundisha Mtume sala sallam, wala hawahitaji tabia nyingine wala miamala nyingine isipokuwa haya haya aliyofundisha Mtume sala sallam. Walbabu maftuhun likulli man yuridu alkhaira ala tariqati rasuli sallallahu alaihi wasallam, mlango uko wazi kwa kila mwenye kutaka kheri, lakini afuate njia hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, afanye ibada anayoitaka katika iwe katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mlango uko wazi, afanye kila ibada ambayo iko katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amma ahiyati biashyaa laysa laha aslun min kitabillah wala min sunnati rasulihi fahadhihi marduda, ama alete vitu ambavyo havina asli, havina dalili katika kitabu cha Allah wala sunna ya mtume wake sallam, vitu hivyo vya marduda vitarudishwa kwa mtu huyo, havikubaliwi. Kwa hiyo jambo la dini ni jambo adhimu. Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni dini yake na yeye ndiye aliyeweka ibada zake kupitia kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Sasa kutokeza watu wengine nao kwamba nao wanaweka mambo katika dini ni kinyume kikubwa sana, kwani wao wanaletewa wahi mpaka waweke vitu katika dini kwamba watu wamwabudu Allah kwa mambo hayo, wameletewa wahi. Kuna wahi umekuja akaletewa huyo Al-Busiri, Muhammad Said Al-Busiri kwamba someni Burda, kapewa wahi. Mtume kapewa wahi, tunaamini hivyo. Lakini je, huyu aliyeweka Burda akaweka maulidi, hao wameletewa wahi nao? Watakiwa mubtadi wajibu swali hili. Qala Sheikh, walihadha ihtamma alulamau rahimahumullah bitahdhiri min albid'a. Kwa hivyo maulama rahimahumullah wametilia umuhimu jambo la kutahadharisha bid'a, uzushi. Waalafu fi dhalika muallafatin kathira, wakatunga katika jambo hilo la kutahadharisha bid'a vitabu vingi, mutawala wa mukhtasara, vitabu vyenye kurefushwa na vitabu vyenye kufupishwa. Wametunga maulama kutahadharisha Waislamu mambo ya uzushi. Wa min dhalik, katika vitabu hivyo, kitabu li'tisam lilimam Shatibi, kitabu li'tisam lilimam Shatibi kinatahadharisha uzushi. Waqtida'u as-sirat al-mustaqim li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, والبدع والنهي عنها لمحمد بن وضاح، والباعث على إنكار البدع والحوادث لأبي شامة، وغير ذلك من الكتب المطولة والمختصرة, na vinginevyo visivyokuwa hivyo katika vitabu vilivyorefushwa na vilivyofupishwa. Maulama wametunga vitabu hivi kutahadharisha Waislamu mambo haya ya bid'a na uzushi. Wakama jaa fi shuruhi al-ahadithi an-nabawiyya bayanu al-bid'a wat-tahdhiru minha, kama ilivyokuja katika shuruh za hadithi za Mtume kuweka wazi uzushi na kutahadharisha huo uzushi. Falbid'u sharru, kwa bid'a uzushi ni shari. Wa ahluha ahlu dhalal, na watu wa bid'a ni watu waliopotea, watu wa upotevu. Wa hiya tuharibu sunan, na bid'a zinapiga vita sunna. Wa hiya tuharibu sunan, na bid'a zinapiga vita sunna. Walidhalika tajidu almubtadi'a yubghiduna sunan wa yuhibbuna albid'a, kwa hivyo Utawapata wale wazushi wanachukia sunna na wanapenda bid'a. Kila mzushi utamkuta ana kitu hichi, anachukia sunna na anapenda bid'a, uzushi. Wayanshutuna fi ihyai albid'a, na wanachangamka katika kuhuisha sunna bid'a. Wao wanachangamka katika kuhuisha mambo ya uzushi. Wa idha jaat sunna takasalu, ikija sunna wanafanya uvivu. Wa thaqulat alaihim sunan, zinakuwa nzito kwao sunna, kwa sababu tayari wamezoea uzushi, tayari wanapenda uzushi. Kwa hiyo sunna zinapokuja wanaona uzito kutekeleza sunna. Hadha shay'un ma'rufun anil mubtadi'a, jambo hili linajulikana kwa mubtadi'a wazushi, annahum la yanshituna illa fil bid'a wa mawasimil bid'a, wao hawapati uchangamfu isipokuwa katika uzushi na misimu ile ya uzushi. Misimu ya uzushi utaona wachangamfu wanakwenda huku na huku kwa ajili ya mambo ya uzushi. Burda leo iko wapi? Iko Majengo, sijui iko Chuda, ndio watu na magari, wengine na mabaskili na nini, wengine kwa miguu wanatoka majasho, wanafuata uzushi wa burda. Kadhalika maulidi hivyo hivyo. Kwa hiyo wanachangamkia bid'a, uzushi, lakini sunna ni wavivu sana kufanya mambo ya sunna, bali wanachukia mambo ya sunna. Na hii ni hatari kwa Muislamu. Kuchukia sunna ni hatari, kwa sababu sunna ndiyo Uislamu. Ukichukia sunna kwamba umechukia moja katika shaairi din, katika alama za dini. Ni hatari kwa Muislamu kuchukia sunna. Sasa wao badala ya kuchukia bid'a wakapenda sunna, wanapenda bid'a wanachukia sunna. Kinyume, wanafanya mambo kinyume sana. Qala hadha shay'un ma'rufun 'anil mubtadi'a annahum la yanshutuna illa fil bid'i wa mawasimil bid'a, hawapati nashato, hawapati uchangamfu isipokuwa katika uzushi na misimu ya bid'a. Amma sunan fa innahum min akthali nnasi anha, ama sunna wao ni watu wavivu sana wa kutekeleza sunna. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan, wa hadha uqubatun lahum min Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni adhabu kwao, adhabu kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna man taraka alhaqa ubtuliya bilbatil, mwenye kuacha haki anaonjwa kwa batil. Anayewacha haki ubtuliya bilbatil, anaonjwa kwa kufanya batil. Kwa hiyo ndio wazushi, kwa vile wanachukia sunna, kwa hiyo wanapewa mtihani wa kupenda uzushi na kuwa wavivu kwa mambo ya sunna na kuwa wachangamfu kwa mambo ya uzushi. Hii ni adhabu hii inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hawa wazushi. Qala Sheikh Al-Fawzan, falbid'u la yutasahalu fi sha'niha abada, uzushi haufanyiwi wepesi katika jambo lake kabisa. Liannaha khatarun ala ad-din wa khatarun ala almuslimin, sababu bid'a ni hatari kwa dini na ni hatari kwa Waislamu. Inawatoa Waislamu, inawafanya Waislamu wachukie sunna, wapende uzushi. Hii yote ni sheitani ndo anayefanya hivyo. Ashaitanu sawwala lahum wa amla lahum, sababu sheitani anapenda watu wasifanye sunna, anapenda watu wasifanye sunna. Sheitani anapenda hivyo, anapenda wafanye bid'a tu, kama anavyosema al-Imam Sufyan ath-Thawri, al-bid'atu ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah, Iblisi anapenda sana bid'a kuliko maasiya. Idhan falbid'u la yutasahalu fi sha'niha abada li'annaha khatarun 'ala ad-din wa khatarun 'ala al-muslimin. Uzushi haufanyiwi wepesi katika mambo yake kabisa, Inatakiwa ifanyiwe shida, ifanyiwe mkazo, isifanyiwe wepesi mambo ya bid'a, kwamba Waislamu iwe mwaka mzima hawajatahadharishwa na bid'a, isifanywe hivyo. Hiyo ndio tasahul. Haitakiwi kufanya tasahul katika mambo ya bid'a. Utafahamu? Waislamu wanatakiwa mara kwa mara watahadharishwe jambo hili la bid'a, la uzushi. Idhan liannaha khatarun ala ad-din wa khatarun ala almuslimin, sababu bid'a ni hatari kwa dini na ni hatari kwa Waislamu. Wa biha yazulu ad-dinu shay'an fa shay'a, na kwa bid'a dini inaondoka kidogo kidogo. Bid'a inasababisha dini iondoke kidogo kidogo. Watahullu mahallahu albid'a, na hukaa mahali pake uzushi. Ikiwa dini itaondoka, bid'a sasa ndio itakaa mahali pake. Wa hadha ma yuriduhu ash-shaytanu li bani adam, na hili ndilo analotaka sheitani kwa wanadamu. Yuridu an yuzahzihahum ani sharia ila albid'a, sheitani anataka awaweke mbali na sheria, awapeleke kwenye uzushi. Yuridu an yuzahzihahum ani sharia ila albid'a, ay yuridu an yub'idahum ani sharia ila albid'a. Wa hadha ma yuriduhu shayatinu al-insi wal jinni, hili ndilo analolitaka mashaitani wa watu na majini. Wanataka vipi? An yuzahzihu nnasa ani sunani ila albid'a, wanataka waweke mbali watu na sunna, wawapeleke kwenye bid'a, uzushi. Kwa ni hatari jambo la bid'a. Mtu anatakiwa atahadharishe jamaa zake, atahadharishe marafiki zake, awatahadharishe Waislamu wote. Mambo haya ya uzushi ni hatari kwa Muislamu. Thumma inna ba'dahum au kathiran minhum lahum matami'u fi hadhihi al-umur, kisha baadhi yao au wengi katika wao mubtadia, wengi katika wao mubtadia wanatamaa katika mambo haya. Liannahu yaishu min waraiha wa yakulu biha, sababu anaishi nyuma yake, nyuma ya tamaa hizo na mambo haya ya bid'a, na anakula kupitia bid'a. Kuna watu ni hivyo wanapata chochote, akienda maulidini anapewa hapo 500, si 1000, akienda kwenye burda anafungiwa pale na kupikiwa mavyakula mbali mbali pale, wakirudi pale wameshiba vizuri sana, ashasevu huku kwake shilingi 500 ya asha. Wanatamaa hizo za kidunia. Kwa hiyo yaishu min waraiha wa yakulu biha, lahum matami'u dunyawiya, wanatamaa za kidunia. Walahum biha riasa yataraasuna biha ala nnas, pia wana ukubwa ambao wanaongoza watu. Wale wakubwa wao ni wakubwa, ni marais kwa wale wafuasi wao kwa mambo ya bid'a. Wanawekwa mbele mbele, na kama ni vile vyakula wao wanatiliwa kuku wengi. Allahu musta'an. Qala ta'ala walau annahum radu ma atahum Allahu wa rasuluhu wa qalu hasbuna Allah sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Lau wangeridhia vile alivyowapa Allah na mtume wake, wakasema hasbuna Allah, tosha yetu ni Allah, sayutina Allahu min fadli, Allah atatupa kwa fadhila zake, wa rasuluhu, na mtume wake, inna ila Allahi raghibun, sisi ni wenye kupenda kwa Allah. Wangeridhia tu shughuli zao, kazi zao wanazozifanya, lakini iwe kwamba shughuli zao ni hizo mwezi mzima, kwamba nyumbani ya kupikwi, hatoi kitu nyumbani, anakula huko kwenye maburda na kwenye maulidi, mchana maulidi, usiku burda, mchana maulidi, mwezi mzima ashasevu hapo. Ndio hivyo wengine.
Kwa hiyo lau wangeridhia ma atahumullahu wa rasuluhu la a'azzahumullah, Allah angewapa utukufu, wala aghnahumullah, na Allah angewatajirisha. Fala shakka anna al-izza war-rif'ata fi ad-dunya wal-akhirah hiya bitamassuki bis-sunan wa tarki al-bid'ah. Hapana shaka kwamba izz, utukufu duniani na akhira ni kwa kushikamana na sunna na kuacha uzushi. Fala shakka anna al-izza war-rif'ata fi ad-dunya wal-akhirah hiya bitamassuki bis-sunan wa tarki al-bid'ah. Hadha babun adhimun yanbaghi al-inayatu bihi. Huu ni mlango mkubwa, inatakiwa kuupatiliza na kuutilia umuhimu mlango huu, kwamba watu wanatakiwa wakinai wa sunna, washikamane na sunna, wawache mambo ya uzushi. Lakini kuna wengine ndio hivyo, tukiacha bid'a tutakula wapi? Tutapata wapi sasa? Tutapata wapi mlo? Qala walihadha qala rahimahullah babu ma jaa anna albid'ata ashaddu min alkabair. Ndio maana Sheikh al-Islam rahimahullah akasema bab ma jaa anna albid'ata ashaddu min alkabair, yaliyokuja kwamba bid'a ni ashad, ni kubwa zaidi kuliko madhambi makubwa. Alkabair hiya dhunubu alkibar, kabair ni madhambi makubwa. Lianna dhunuba tanqasimu ila qismain, katika Uislamu madhambi yanagawanyika sehemu mbili, kabair wa saghair. Kuna madhambi makubwa na madhambi madogo. Falkabair dhabituha, madhambi makubwa kaida yake, kullu ma'siyatin aujaba Allahu alaiha haddan fi dunya ka haddi zina wa haddi sariqa wal qisas wa haddi shurbi. Dhabiti ya kabair ni kila maasi ambayo Allah amewajibisha kwa maasi hayo hadi hapa duniani, kama hadi ya zina, mzinifu kupigwa mawe kama ni muhsan mpaka anakufa, kama ni si muhsan anapigwa viboko 100 na kutolewa mjini, hadi ya zina. Wa hadi sarika, hadi ya wizi kukatwa mkono, wal qisas, na hadi ya qisas. Yote hayo ni madhambi makubwa. Wa hadi shurbi, hadi ya kunywa tembo. Kwa hiyo kila maasi ambayo yamewekewa hadi, hayo ni madhambi makubwa. Hadhihi kabair, yani ma alayhi haddun fi dunya yuqamu ala man irtakabahu fahuwa min alkabair. Kila jambo ambalo maasi ambayo yana hadi hapa duniani, hadi inayotekelezwa kwa mwenye kufanya maasi hayo, maasi hayo ni katika madhambi makubwa. Au ma alayhi wa'idun fil akhirah, au dhambi ambayo au maasi ambayo yana makamio ya adhabu huko akhira. Kila maasi ambayo yana hadi duniani au maasi ambayo yana waid, makamio ya adhabu huko akhira, pia ni madhambi makubwa. Katawaudi binnari, kama kuwa na makamio ya moto, ala man faala kadha, mwenye kufanya jambo kadha ataingia motoni, pia ni madhambi makubwa. Au billana, au maasi ambayo yana laana, maasi yenye laana pia ni katika madhambi makubwa, kama madhambi ya tashabuh, kujifananisha na wanaume kujifananisha na wanawake, au Waislamu kujifananisha na makafiri. Hayo yote yana laana. Laana Allahu almutashabbihina birrijali minan nisa, bilmutashabbihina minarrijali binnisa, au bilmutashabbihina minan nisai birrijali. Yana laana kujifananisha.
Kwa hiyo pia ni madhambi makubwa hayo. Kila dhambi ambayo ina laana ni madhambi makubwa. Au bilghadab, au ina ghadhabu ya Allah, pia ni madhambi makubwa ambayo yana ghadhab ya Allah, kama Mtume alivyosema ridha Allahi fi ridha alwalidain wa sukhtu Allahi fi sukhti alwalidain. Radhi za Allah zinapatikana katika kuwaridhisha wazazi, na ghadhabu ya Allah inapatikana katika kuwaudhi wazazi. Kwa kuwaudhi wazazi ina ghadhabu ya Allah, ni madhambi makubwa. Hadha dhabitul kabira, hii ndiyo dhabit ya dhambi kubwa. Ma rutiba alayhi haddun fi dunya, ni ile ambayo imepangiwa haddi hapa duniani, au waidun fil akhira, au makamio ya adhabu huko akhira, au khutima bighadhabin au la'na, au yaliyotiwa muhuri yakishilizwa kwa ghadhab au laana, au tabarraa ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam min fa'ilihi, au Mtume sallam akiepukana na mwenye kuifanya dhambi hiyo, pia inakuwa ni katika dhambi kubwa. Tabarraa ar-rasulu sallam min fa'ilihi, mithlu laysa minna man fa'ala kadha, laysa minna man fa'ala kadha. Mtume akisema hivyo pia ni kwamba hiyo ni katika madhambi makubwa. Amma ma jaa an-nahyu anhu wa lam yurattab alayhi shay'un min dhalik wa innama huwa nahyun faqat fahadhihi dhunubun saghair. Asema ama dhambi au maasi yaliyokuja kukatazwa, yamekatazwa, lakini walam yurattab alayhi shay'un min dhalik, hayakupangiwa jambo lolote katika hiyo hayo yaliyopita huko, hayana adhabu dunia, haddi duniani, wala adhabu huko akhira, wala hayana laana wala ghadhab ya Allah. Wa innama huwa nahyun faqat, ni makatazo tu. Fahadhihi dhunub saghair, haya ni madhambi madogo ambayo hayana haddi duniani wala adhabu akhira wala hayana ghadhab wala laana wala hayana tabarru'u rasuli min fa'ilihi. Wa akbaru alkabair ashirku billahi azza wa jalla, kubwa ya madhambi makubwa ni kumshirikisha Allah azza wa jalla na kitu kingine. Hiki ndiyo akbarul kabair, lianna Allah akhbara annahu la yaghfiru li sahibihi, sababu Allah ameelezea kwamba hatamsamehe mwenye ushirikina, Allah hatamsamehe mshirikina. Qala ta'ala inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe kushirikishwa na kitu kingine na anasamehe dhambi iliyo chini ya hiyo kwa anayemtaka. Kwa hiyo mtu akifa mshirikina, ni kwamba Allah hamsamehe huyu, ni milele motoni ikiwa amekufa na ushirikina wake. Wa amma al-kabair allati duna shirki hadhihi tahta al-mashia, ama madhambi makubwa ambayo ni chini ya ushirikina, haya ni chini ya mashia, kutaka kwa Allah. Madhambi makubwa ambayo ni chini ya ushirikina, kila dhambi ambayo ni chini ya ushirikina katika haya ambayo yameingia katika dhabiti hii, kuua, kuzini, kunywa tembo, ni madhambi makubwa haya, lakini ni chini ya ushirikina. Haya mtu akifa kabla tauba, tahta almashia, yuko chini ya kutaka kwa Allah azza wa jalla. Insha Allahu ghafara li sahibiha wa inshaa adhabahu biha, Allah akitaka atamsamehe mwenye dhambi hiyo na akitaka atamuadhibu. Qala ta'ala wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Allah anasamehe dhambi iliyo chini ya ushirikina kwa anayemtaka. Wa murtakibu al-kabira duna shirki la yakfuru inda ahli sunnati wal jamaa, Mwenye kufanya dhambi kubwa ambayo ni chini ya ushirikina hajawa kafiri kwa ahlus sunnati wal jamaa. Anayefanya dhambi kubwa ambayo si ushirikina, ni mzinifu, ni mlevi, hawi kafiri kwa ahlus sunnati wal jamaa. Lakini wa innama yakunu naqisal iman, isipokuwa anakuwa ni mpungufu wa imani, imani yake ni pungufu kwa vile anafanya madhambi hayo makubwa. Fayakunu fasika, huyo anakuwa ni fasik. Mtu anayefanya madhambi makubwa kwa ahli sunnah wal jamaa anaitwa fasik, haitwi ni kafir. Amma al-khawarij wal mu'tazila fayarawna anna murtakiba al-kabira kharijun min al-islam. Ama khawarij na mu'tazila wao wanaona kwamba yule mwenye kufanya dhambi kubwa ametoka katika Uislamu, sio Muislamu tena, ni kafiri. Hii ni akida ya makhawarij na Mu'tazila. Waljahmiya walmurji'a la tadhurru indahum almaasi. Jahmiya na Murji'a hawa maasiya hayadhuru kwao. Jahmiya na Murji'a maasiya kwao hayadhuru, yani mtu hata akifanya maasi imani yake iko pale pale, haipungui. Hii ni itikadi potofu ya Murji'a na Jahmiya, ndio wenye itikadi hiyo kwamba mtu akifanya maasi ni sawa sawa tu, imani yake haipungui. Asali afanye maasi imani yake haipungui, ambapo ni kinyume cha usawa, kinyume cha aqida ya sunnati wal jamaa kwamba mtu akifanya maasi imani yake inapungua. Falkhawarij yukaffiruna sahibaha, makhawarij wanamkufurisha mwenye dhambi kubwa, wayukhallidunahu fi nnar, na wanamtia milele motoni makhawarij. Walmu'tazila yaqulun huwa fil manzila baina almanzilataini la huwa bimuslimin wala bikafir. Mu'tazila wao wanasema mwenye kufanya dhambi kubwa yuko katika manzila, daraja baina ya daraja mbili, si muislamu wala si kafiri, si muislamu wala si kafiri. Nani sijui itakuwa nani huyo? Fa immata wa lam yatub fa huwa mukhalladun fi nnar. Kwa Mu'tazila wanasema hivyo, akifa mtu huyo na hajatubia na dhambi hiyo kubwa, huyo ni mukhalladun fi nnar, anakuwa milele motoni, kama takuluhu alkhawarij, kama wanavyosema makhawarij. Kwa hiyo Mu'tazila wanashirikiana na makhawarij katika itikadi hiyo ya kwamba murtakibul kabira ni mukhalladun fi nnar, ni mwenye kuwekwa milele motoni. Walmurji'a yaqulun al-imanu bilqalbi wala tadurru ma'ahu ma'siya. Murji'a wanasema imani ni moyoni na maasiya haidhuru, maasiya hayadhuru imani ya mtu. Amma ahlu sunnati wal jamaa fayaqulun murtakibu al-kabira allati duna shirki naqisul iman. Amma ahlu sunna wal jamaa wanasema mwenye kufanya dhambi kubwa ambayo ni sio shirikina, huyu ni mpungufu wa iman, wa huwa tahta almashia, na yeye yuko chini ya kutaka kwa Allah, laisa bikafir, si kafiri, walakinahu naqisul iman, lakini ni mpungufu wa iman, au fasik, au yeye ni fasik, au mu'minun biimanihi fasiqun bikabiratihi, ni mu'min kwa imani yake na ni asi kwa ile dhambi yake kubwa, lakinahu la yakhruju min alislam. Kwa ahlus sunna wal jamaa, huyo mwenye kufanya dhambi kubwa hatoki katika Uislamu. Wa huwa muta'arridun lilwa'idi alladhi tawa'ada Allahu bihi, na huyu ni mwenye kujisababisha makamio ya adhabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemkamia huyo mwenye kufanya dhambi hiyo kubwa. Falbid'atu ashaddu min alkabair min wajhi anna albid'ata ihdathun fi ad-din lam yashra'hu Allah.
Asema bid'a ni kubwa kuliko madhambi makubwa kwa upande wa kwamba bid'a ni kuzusha katika dini ambapo Allah hakuliweka jambo hilo. Fasahibuha yadhunnu annaha min ad-din, mtu wa bid'a anadhania kwamba ni katika dini wala si katika dini. Kwa ndio maana ni kubwa zaidi kuliko dhambi kubwa, sababu Allah hakuweka bid'a. Sasa mtu wa bid'a anadhania anaifanya ile bid'a ni katika dini. Amma murtakibul kabira, ama mwenye kufanya dhambi kubwa, fala yaddai anna ma fa'alahu min ad-din, hadai huyu kwamba aliyoyafanya ni katika dini. Anayefanya dhambi kubwa hadai kwamba zina ni halali au zina ni katika dini, bali ya'tarifu annahu asin, bali anakiri kwamba yeye ni asi, wa annahu mukhalif, na kwamba yeye ni mukhalif. Walakin qadatuhu shahwa, lakini matamanio ndiyo yamemkokota akafanya maasia yale. Fawaqaa fil maasiya, akaingia katika maasia. Wala yaddai anna hadha din, mwenye kufanya dhambi kubwa hiyo hadai kwamba hii dhambi ni katika dini. Bikhilafi almubtadi, kinyume cha mzushi, fahuwa yadhunnu anna hadha min ad-din, mzushi anadai kwamba uzushi ni katika dini. Fasarat falidhalik sarat albid'atu ashadda min alkabira, kwa hivyo ndio imekuwa uzushi ni kubwa zaidi kuliko dhambi kubwa. Wakadhalik sahibu alkabira ya'rifu annahu mukhti, mwenye kufanya dhambi kubwa anajua na anakiri kwamba yeye anakosea. Wayuridu an yatuba, na anataka kutubia. Bikhilafi sahibi albid'a, kinyume cha mtu wa bid'a, fa innahu la ya'tarifu annahu mukhti, hakiri kwamba yeye ni mwenye kukosea, bali yara annahu musib, bali anaona kwamba yeye anapatia kwa bid'a yake. Wa anna amalahu hadha sahih, na kwamba amali yake hii ni sahih, ni sawa. Walidhalika qalla an yatuba almubtadi, kwa hiyo ni uchache kutubia mzushi, ni uchache sana mtu mzushi alafu atubie arudi katika haki, ni wachache sana wanaotubia. Liannahu yara annahu ala haq, sababu yeye anaona kwamba yuko katika haki. Bikhilafi alasi, kinyume cha asi, kinyume cha huyo asi, yeye anaona kama yuko katika batil, anafanya maasiya, anamkosea Allah. Bikhilafi alasi wa in kana murtakiban likabira, hata kama anafanya dhambi kubwa, fa innahu yara annahu mukhti'un wa yakhafu min al'uquba, yeye anaona na anakiri kwamba ni mwenye kukosea na anaogopa kuadhibiwa. Wa kathiran ma yatubu ashabul kabair, mara nyingi wanatubia wenye madhambi makubwa, mara nyingi. Hadha wajhu kauni albid'ati ashadda min alkabira, hii ndiyo wajhi, ndiyo njia ya kuwa bid'a ni kubwa zaidi kuliko madhambi makubwa. Ameelezea wujuh kwamba kuwa bid'a ni ashaddu minal kabair kwa njia hizi alizozitaja, kwamba yule anayefanya dhambi kubwa hadai kwamba ile ni katika dini, lakini mtu wa bid'a anadai ile ni katika dini bid'a. Pia anayefanya dhambi kubwa anakiri kwamba yeye anamkosea Allah, lakini anayefanya bid'a yeye anaona kwamba ni sawa ile bid'a wala hamkosei Allah. Kwa njia hizi ni kwamba bid'a ni ashaddu min alkabair, ni kubwa bid'a kuliko madhambi makubwa. Aadhana Allah wa iyyakum min albid'a wal maasi.